Mungu ni upendo, tupendane. Mungu ni upendo, tupendane. Mungu ni upendo, tupendane.
Sister, njoo.
Mambo
Tunaanzia mlangoni.
Sandu.
Ametutoa tulipokuwa, akatuweka hapa tulipo, na tena bado anatulinda ili tufike tunapokwenda. Huo ni wema mkamilifu, leo tumeuona wema wa Mungu wetu. Leo tumeuona.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Tusikilize nia za misa.
Nia za misa kwa ajili ya mahafali ya kidato cha 4 2023. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa zawadi ya afya, uzima, baraka na mafanikio tele katika maisha yake. Anazidi pia kumshukuru Mungu kwa siku yake ya kuzaliwa leo tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023 kwa kuwa amepata nyongeza mwaka wa maisha yake. Anajiombea uzima zaidi, afya na nuru katika maisha yake ya kimasomo na nyanja nyingine zaidi, na Mungu azidi kuwabariki wazazi wake. Mkristo mmoja anamwombea baba yake mpendwa aliyesherehekea siku yake ya kuzaliwa tarehe 5 mwezi wa 10 2023. Mungu amjalie afya, uzima na baraka tele na maisha marefu zaidi yenye tija na mafanikio. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai anayomjalia yeye na kidato cha sita wote. Anazidi kuombea wazazi wake waishi maisha marefu. Pia anamwombea Basilisa Patiu anayesherehekea sikukuu yake ya kuzaliwa. Mungu Baba Mwenyezi amsaidie kuishi vyema na kutimiza ndoto zake. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai, afya na uzima anayomjalia na anaziombea familia zake afya njema ya kiroho na kimwili, awabariki katika masomo yao na maisha yao nyumbani na hapa shuleni. Na anazidi kumwombea rafiki yake mpendwa Basilisa Patiu katika sherehe yake ya kuzaliwa hivi leo. Mungu amuongoze na amlinde na amjalie maisha marefu zaidi yenye heri hapa duniani.
Tunaadhimisha misa hii tukiwa na nia ya jumla ya kumshukuru Mungu kwa hawa watoto, hawa vijana ambao wanaelekea kuhitimu masomo yao ya kidato cha 4. Tunamshukuru Mungu kwa miaka hiyo aliyowawezesha kusoma katika mazingira haya mazuri. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya wazazi na walezi waliowawezesha. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya walimu na supporting staff, wale wafanyakazi wengine ambao wamekuwa wakiwahudumia. Na tunaposhukuru basi pia tunaomba ufaulu wao katika mitihani wanayoiendea. Au mlishafanya? Bado. Basi pia tusisahau kujiweka mikononi mwa Mungu kusudi Mungu Roho Mtakatifu atutunze na atukumbushe na atupe utulivu kuyafanya kujibu maswali ya mitihani vizuri na kwa kujiamini. Tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Somo la kwanza. Somo la kitabu cha nabii Mika, sura ya 5 aya ya 2 hadi ya 4. Somo katika kitabu cha nabii Mika sura ya 5 aya ya 2 hadi ya 4. Bwana anasema hivi: wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Kwa sababu hiyo atawatoa hata wakati wa kuzaa kwake aliye na utungu. Ndipo hayo mabaki ya nduguze watawarudia wana wa Israeli. Naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake. Nao watakaa, maana sasa atakuwa mkuu hata miisho ya dunia. Neno la Bwana.
Moyo wangu wamshangilia Bwana, pembe yangu imetukuka katika Bwana. Kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa naufurahia wokovu wako. Pinde zao mashujaa zimevunjika, na hao waliojikwaa wamefungiwa nguvu. Walioshiba wamejikodisha ili kupata chakula, na hao waliokuwa na njaa wamepata raha. Naam, huyo aliyekuwa tasa amezaa watoto 7, na yeye aliye na wana wengi amedhoofika.
Moyo wangu wamshangilia Bwana, moyo wangu wamshangilia Bwana,
Hufukarisha mtu, naye hutajirisha; hushusha chini, tena huinua juu. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu.
Salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe, umebarikiwa katika wanawake.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Mariamu aliondoka siku zile akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda, akaingia nyumbani kwa Zakaria, akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake.
Elisabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu. Neno la Bwana. Katika siku hii ya shangwe kwa shule hii ya Maria De Mattias, kwa vijana hawa wanaofikia ukingoni mwa elimu yao ya kawaida ya sekondari na kwa waliowalea mpaka kufikia hatua hiyo, basi neno la Mungu pia linatutafakarisha kumtazama Mungu kwa matumaini. Tumesikia somo la kwanza kutoka Nabii Mika akiitabiria Bethlehemu yaliyo mema, kwamba kutoka Bethlehemu atazaliwa mfalme mwenye nguvu atakayeleta amani, atakayeweka mambo katika mpango. Anaitabiria Bethlehemu. Lakini sisi twende mbali zaidi ya kuona namna, nisiseme ubashiri, unabii wa Mika ulivyotimia. Amesema Bethlehemu katika ujumla wake, lakini utimilifu wa hiki nabii anachokisema unatimilika katika Bikira wa Nazareti ambaye atamzaa mtoto huko Bethlehemu. Labda maneno haya ya Mika yangezungumzwa kwa hawa wanafunzi wetu wanaohitimu, kwamba Mwenyezi Mungu amewekeza sana kwenu, anayo makubwa anayotamani kuyaona kutoka kwenu, anao uwezo wa kusababisha hicho alichowekeza kwenu ndani yenu kiwe kikamilifu. Bikira wa Nazareti alipokwenda Bethlehemu na kukubali kumzaa mkombozi, aliletea dunia hii baraka kubwa sana. Sasa nyie hampewi ahadi kubwa kama atakayopewa huyo Bikira wa Nazareti, lakini kama tunavyofahamu, hakuna binadamu yeyote ambaye anaishi huku duniani bila mpango wa Mungu, ambaye hakuna kinachotazamiwa kutoka kwake. Au labda niweke hivi, katika kitabu chetu cha sala za shirika la Misionari wa Damu Azizi ya Yesu, ambacho pia bila shaka ni cha sala kwa dada zetu masista wa Kuduo, kitabu cha Damu ya Kristo Mtu wa Rehema, kuna sala moja nzuri sana inayosema, wewe umeniumba kwa mpango, kazi pekee ambayo mimi lazima niifanye, nisipoifanya haitafanyika. Hakuna mtu mwingine. Kuna majukumu ambayo lazima mimi niyafanye, na nisipoyafanya, sababu wote tuko tofauti, hata mapacha ambao ni identical wako tofauti. Sasa Mungu pia kwenu amewekeza, kuna kitu anategemea kutoka kwenu, neema zake anazitoa, ni jinsi sisi tutakavyozipokea neema hizo na kuwezesha kionekane kile ambacho Mungu ametuumbia kwa lengo lake. Walau mpaka hapo amewapa elimu. Kutoka katika elimu hiyo nini kinafuata? Ni kila mmoja kuingia ndani ya moyo wake na kuomba neema za Mungu zimuongoze aone mbele zaidi, kuona hatua gani inapaswa kuichukua, kama ule utenzi mzuri wa sala za usiku unaosema niongoze mbele, hatua moja mbele yanitosha. Kwa hiyo endeleeni kumwomba Mungu, baada ya hatua hii mnayoifikia leo aongoze mbele tena hatua nyingine, muone tena mbele. Na kama ambavyo aliahidi kwa Bethlehemu na specifically kwa Bikira Aliyemzaa mtoto Bethlehemu, basi na nyie mfanye cha pekee katika dunia hii, kila mmoja akiwa mwaminifu kwa neema Mungu anazomjalia, kwa maarifa walimu wanayofundisha na kwa malezi mnayopata kwa wazazi na jitihada zenu binafsi, kwa hakika mtang'amua kile ambacho Mungu amewaandalia kuwa. Sherehe yenu ya mahafali inaangukia tarehe nzuri sana kwetu sisi Wakatoliki. Inaangukia tarehe nzuri, sijui kama uongozi wa shule au uongozi wa shirika la wahudumu ulipanga makusudi au basi imetokea. Tarehe 7 mwezi wa 10 katika kanisa ni kumbukumbu ya Mama Bikira Maria wa Rozari Takatifu. Sherehe hii kwa kweli inapaswa pia kuitwa sherehe ya ushindi. Mama Maria wa Rozari Takatifu ni anakumbukwa hasa kwa sababu za kiushindi. Historia inatuambia kwamba karne ya 13, miaka 1200 hivi, Ulaya ilikuwa inakabiliwa na shambulio baya sana kutoka kwa watu wasiomwamini Kristo. Na shambulio hili lilikuwa lisambaratishe Ulaya na imani yake, yani Ukristo. Baba Mtakatifu Pio wa Tano aliamuru waamini wote kwa umoja wasali rozari, na akaona katika maono namna ambavyo majeshi yale yaliyokuwa yanakuja kuiangamiza Ulaya yakitokea Uturuki yalivyoangamizwa. Meli karibia zote zikazama, maaskari wakashindwa kuendelea kuishambulia Ulaya. Na kwa sababu hii Baba Mtakatifu tangu miaka hiyo 1200 akaisimika kumbukumbu hii kama sikukuu ya ushindi ambao haukutokana na jambo lingine bali mama wa mkombozi wetu aliingilia kati, akamsihi mtoto wake kwamba imani ya Kristo ilindwe na isiangamizwe. Lakini zaidi ya hayo, samahani, hii haikuwa karne ya 12, ilikuwa karne ya labda ya 16 huko. Karne ya 12 ni jambo lingine ambapo Ulaya ilikuwa imevamiwa pia na mafundisho potofu ya watu waliokuwa wanahubiri mambo wenyewe wakijiita Wakristo, lakini kwa kweli walichokuwa wanakihubiri sicho kile Kristo alichofundisha. Wakikazana kuzungumza kuhusu habari za ubaya na wema. Kweli tunafahamu hata Kristo alifundisha mambo haya, lakini wakafika mbali wakasema hata mwili wenyewe wa binadamu kwa asili ni mbaya. Kwa hiyo hata mtu akijiua ni sawa, kwa sababu atakuwa anaiachia roho ambayo imefungwa katika gereza la mwili, roho iwe huru. Kweli ni mafundisho potofu. Kujiua ni dhambi kubwa sana, na mwili kwa asili wala sio mbaya. Hakuna alichoumba Mungu ambacho ni kibaya. Ubaya ni ukosefu wa wema. Ubaya sio kiumbe kilichoumbwa na Mungu. Kama mimi ni mbaya, sio kwa sababu Mungu ameniumba mbaya, bali kwa sababu nimekataa wema. Ubaya ni ukosefu wa wema. Kwa hiyo katika hali kama hii, wazushi hawa walipokuwa wanapata mafanikio na kupata wafuasi wengi, mtu mmoja aliyeitwa Dominic Guzman wa Uhispania alianza kampeni ya kufundisha na kukemea, lakini alionekana kushindwa. Ndipo alipoangaziwa na Mama wa Mungu kwamba silaha bora ni Rozari Takatifu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, ulimtoa mwanao kwa ajili yetu, ili kwa hisani yake atuopoe mautini na katika maovu yote. Tunakuomba upokee kwa huruma sadaka hii ambayo tunakutolea kwa ajili ya kukushukuru, kwa kuwa umetuondoa katika taabu zetu kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, na kukusifu, kukuhimidi na kukutangaza wewe katika adhimisho kwa heshima ya Maria wa Rosari. Yeye alimchukua mimba mwanao pekee, hapo Roho Mtakatifu alipomfunika kwa kivuli chake, na pasipo kupoteza utukufu wa ubikira wake, aliuzalia ulimwengu mwanga wa milele, Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika usifu adhama yako, enzi hukuabudu, na mamlaka hukupigia magoti wakitetemeka. Mbingu na nguvu za mbinguni na maserafi wenye heri wakuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu.
Alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu Beatus na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako. Uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Gaspari, Mtakatifu Maria de Mattias na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili hata sisi kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na achieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kujalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, Unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, kwa njia ya mkate huu wa uzima unapenda kuwafungulia watumishi wako kifungo cha dhambi na kuwatia nguvu kwa wema wako. Utujalie tuzidi daima kuelekea utukufu tunaotumaini kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Okay, ni asubuhi njema. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa uhai na namna ambavyo ameweza kutuongoza.